Mmebarikiwa. Hotuba ni fupi lakini ni tamu, lakini inajenga, lakini ina mafundisho mengi. Mnajua mimi nililia machozi siku ile wanawake waliotelekezwa. Siku ile mimi nililia, aliwaita kwenye ofisi yake wanawake wengi karibu siku 1000, mliwaona? Wengine wana watoto wachanga, wengine wana watoto wagonjwa. Yaani
Jengine tukaulize kama kuna ya Lwakatare tu tukate.
ulinigusa, nilikupenda, na mimi na uhakika umati mzima huo watu tunakupenda wote. Bwana asifiwe sana.
Nataka kama kuna event nyingine ili nikate.
Tunakupenda kwa sababu wewe ni kiongozi, lakini una huruma ya mama. Yaani ndani yako kuna moyo wa nyama, una ujali wengine. Yaani hujali kukataliwa, hujali kuchukiwa, kama kitu unaweza kukifanya unakifanya. Na mimi nilikuwa naomba kwa sababu wachungaji wapo, hebu tumuombee, tumuombee jamani. Jina lake ni kama sukari, jina lake liwe tamu kama chumvi. Mungu anaweza kufanya lolote. Bwana asifiwe sana. Naomba maaskofu na wachungaji njoni tumuombee, njoo tukuweke mbele za Bwana. Unafanya kazi nzuri, usijali watu wanasema nini, lakini unajitahidi. Wewe ni mwanadamu, kile ambacho unaweza kumsaidia mtu unafanya. Fikiria wanafunzi 100 wa kike form 5 na 6, kila kitu, hata sabuni ya kuogea amesema atawapa.
Nasemaje?
Jamani, si kazi kubwa? Na anaanza na 100, lakini anasema ataongeza jinsi Mungu atakapomwezesha. Tunakuombea milango ya baraka ya fedha ifunguke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Yaani nzuri. Hii hapa tumekata kipande kingine ilikuwa nzuri kidogo.
Yaani uanze kufanya makuu kuliko haya. Unamtumikia Mungu. Mimi nampenda mkuu wetu wa mkoa kwa sababu is a church boy. Ni mtu wa kanisa, haoni aibu. Akiwa bado kijana alikuwa ni kiongozi wa wanavyuo wote. Alinialika kule Moshi niende na mimi nikawa mnenaji kwenye mkutano wake. Nikamwangalia akasema ana maoni mazuri, ana mizigo, lakini ndo anaanza. Mungu muone, Mungu mkumbuke.
Ni hapa tungeenda event nyingine.
Na leo Mungu amwangalie kwa jicho la huruma. Na leo kila maadui wasambaratika kwa jina la Yesu. Kila maneno ishindwe kwa jina la Yesu.
Ndio mpigie.
Haleluya.
Basi mpigie.
Naomba tusimame wote, tunataka kuomba wote. Alafu kama unaweza kunyosha mkono juu yake, naomba muonyeshe mkono.
Hey.
Yeye anasimama kwa niaba yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya nyumba zetu. Naomba hebu tuombe Mungu saa hii. Baba, tuko mbele yako Baba, tunamleta mtumishi wako Paul Makonda ambaye wewe ndio ulimchagua Baba. Leo umemchagua kuwa mkuu wa mkoa, mzigo ambaye umempa Baba kwa ajili ya mkoa wetu, mzigo ambaye umempa kwa ajili ya wamama ambaye wanateseka, mzigo ambaye umempa kwa ajili ya vijana, mzigo ambaye umempa Baba kwa ajili ya mabinti, mzigo ambaye umempa Baba kwa wale ambaye unavuta bangi na wale ambaye umetupwa nje Baba. Naomba Mungu, simama naye Baba, simama naye Baba. Wewe ambaye umeweka hiyo mzigo, wewe ambaye umeweka hiyo huruma, wewe ambaye umeweka hiyo uwezo Baba, tunaomba hekima yako ishuke juu yake Baba. Tunaomba Baba ufungue mlango wako Baba, mlango wa baraka iwe juu yake Baba. Tunaomba Baba hekima na ujuzi ionekane Baba mbele ya macho yake Baba. Kila aina ya uchawi, kila aina ya kuroga, kila aina ya maadui ambayo unakaa vikao kuhusu na ubaya wake, tunaomba Baba uingilie, uende confusion kwenye kambi zao katika jina la Yesu Baba. Kila roho uchafu ambayo imetupwa juu yake Baba, tunaisimamisha katika jina la Yesu Baba. Tunaomba Baba mlango wa mbinguni iwe wazi Baba, kibali chako liwe wazi Baba. Baba, baraka za Ulianza kazi ndani yake Baba, tunaomba hiyo kazi ikamilike Baba, ikamilike Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na wote sema amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.